Ikiwa imepita mwezi mmoja tangu mmiliki wa mabasi ya Sauli Solomoni Mwalabila afariki dunia katika ajali ya gari, majonzi yametawala tena baada ya aliyekuwa mmiliki wa kampuni ya AN Coach Hamduni Nassor kufariki dunia katika ajali ya gari iliyoua watu 12 na kujeruhi wengine zaidi ya 36. Agosti 5, 2024, simanzi ilitawala kutokana na kifo cha Mwalabila ambaye gari alilokuwa akisafiria liligongwa kwa nyuma na lori la mchanga eneo la Mlandizi mkoani Pwani. Mtoto wake aliyekuwa naye pia alipata majeraha. Leo Septemba 6 alfajiri, mwekezaji katika sekta ya usafiri na usafirishaji Nassor ambaye ni mmiliki wa kampuni ya AN Coach amefariki dunia katika ajali ya basi lake iliyotokea eneo la Wanjiro, Mbeya vijijini. Ajali ya basi hilo lililokuwa likitokea Mbeya kwenda Tabora likiendeshwa na Nassor limetokea ikiwa ni siku mbili zimepita baada ya nyingine kutokea Septemba 4 katika kata ya Chimala wilayani Mbarali mkoani hapo, ikihusisha basi la kampuni la Shari Line na kusababisha vifo vya watu 9 na kujeruhi wengine 18. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema katika ajali ya basi ya AN Coach watu 12 wamepoteza maisha papo hapo huku zaidi ya 36 wakijeruhiwa, watano wakiwa katika hali mbaya na wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Homera amesema majeruhi wengine wamesambazwa katika vituo vya afya tofauti vikiwemo vya Chalangwa na Chunya mjini. Namnukuu, chanzo ni dereva wa gari ambaye alikuwa mwendo kasi katika eneo hilo lenye kona kali. Gari liliangukia ukutani likafunika bampa la juu na kuwabana wananchi na kusababisha vifo na majeruhi hao, amesema Homera, mwisho wa kunukuu. Amesema baada ya ajali hizo lazima wachukue hatua kwa mamlaka zote kukutana kujadiliana namna ya kudhibiti ajali, huku hatua za haraka ni kuweka mabango makubwa maeneo yote yenye changamoto za ajali na matuta. Mkuu wa mkoa huyo amesema mabasi yaliyohusika na ajali hayakuwa na vidhibiti mwendo. Namnukuu, mamlaka zote zinazohusika na mambo ya barabarani wakutane na kuweka mkakati wa kudhibiti ajali hizi, kwani watu 21 wamepoteza maisha juzi na leo, amesema Homera, mwisho wa kunukuu. Katika kudhibiti ajali, amesema magari yanapaswa kukaguliwa na mabovu hayapaswi kufanya kazi. Mkuu wa mkoa huyo ameelekeza jeshi la polisi kufanya ukaguzi wa magari yote yanayosafiri zaidi ya kilomita 200 na lazima yawe na madereva wawili, na watakaokiuka utaratibu huo wachukuliwe hatua kali. Ameelekeza wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya kuweka mabango makubwa kuelekeza hatari ya eneo hilo kuwa na kona kali na kwamba sehemu hiyo ya ajali ilikuwa ijengewe na kukatiza mlima, lakini palitokea mabishano baina ya makandarasi na wananchi. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa umoja wa wasafirishaji stendi kuu ya Mbeya Noah Mwashela amesema wamepokea taarifa ya kifo cha Nassoro kwa majonzi. Amesema mwekezaji huyo kupitia uwekezaji wake alitengeneza ajira kwa vijana. Amesema Nassoro alikuwa na utaratibu wa kuwatembelea mara kwa mara hapo stendi akiwa ana gari binafsi, lakini ana taaluma ya udereva na mara nyingine alikuwa akiendesha mabasi kumsaidia dereva wake. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani wa ajali hiyo.